Msikilizaji, kwenye sehemu ya tatu ya msimu wa pili simulizi yetu yatapita tu. Tulikuwa tumeishia pale ambapo Bisara alikuwa amefanikiwa kumuua Mheshimiwa Gombwe na akawa ametoka kule wodini na kwenda kujificha sehemu, na baadaye akawa amekuja sehemu ya kusubiria pale, na Amiri akawa amekuja kaungana nao. Ndipo daktari akawa ametoka kuja kuwapa taarifa. Walikaa wote hapo, ndipo punde alifika yule daktari aliyekuwa ametoka katika wodi ya Mheshimiwa Gombwe na kuwakuta pale. Oh, kumbe wote mpo. Amiri akainuka na kumjibu, ndio, vipi Samila, umeona naye? Samila, nimesikia kwamba kapata dharura hapa, ndo naelekea huko emergency ward, lakini pia habari ni mbaya, kama wanaume mjikaze mumfariji mama, ni kwamba tumempoteza waziri. Amira alishtuka, japo kwa pale wote walionyesha kushtuka. Bisala alianguka na kupoteza fahamu, japo haijulikani ni kweli au maigizo. Alfred alimdaka mama yake. Amira alichanganyikiwa, lakini kwanza akafuatana na huyo daktari ajue hali ya Samila, kwani taarifa zote mbili kwake zilikuwa ni nzito na za kumshtukiza sana. Director wenu niko nyuma ya maiki, Mamu Mahudi alikuwa kwenye kalamu ameshamaliza kazi yake. Kazi yangu mimi msikilizaji ni kukujuza ni kilichojili, lakini kazi ya Simulizi Mix ni kuhakikisha kwamba unaipata simulizi au kupitia S Mix hapo ambako kunaipata bila kusubiri, ni VIP zaidi. La, kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix unaipata bure kabisa huko mpaka mwisho kwa kusubiri, lakini kama unatumia iPhone uweze ukaipata S Mix hapo kwa unatuchia kupitia 0677062012 pale WhatsApp unaipata simulizi yetu kwa uzuri kabisa. Tuendelee msikilizaji, ili kujua nini kilijiri katika mwendelezo wa simulizi yetu tamu kweli kweli na kwenda kwa jina la Yatapita Tu. Hii ikiwa ni sehemu ya tatu msimu wa pili. Daktari alifika mpaka katika wodi ya emergency aliyopo Samira, ndipo kama amekuta tayari binti alikuwa ameshajifungua. Samira alilazimika kujifungua kabla ya wakati na mtoto haraka akawa amewahishwa kwenye kifaa maalum kwa ajili ya kuendelea kutazamwa kwa uangalizi. Baada ya kujifungua, Samira alikuwa sawa zaidi, ni hofu tu ya mtoto wake. Alifikishwa taarifa zile, ndipo pasina kusubiri alitaka kuona na mdogo wake kwanza. Alifurahi kumuona akiwa mzima, wakumbatiana. Kaka, mwanangu kaka atakuwa mzima kweli, na wasiwasi kakangu. Hakika atakuwa sawa tu mdogo wangu, tutabarikiwa mtoto wetu. Amini. Baada ya baba sasa tumepata mama kaka. Mwanangu wa kike. Hongera sana, lakini ni zaidi mpaka ghafla ukajifungua, au ulikuwa ukihisi dalili zote lakini haukutaka kuniambia? Hapana kaka, ni baada ya kuona nilichokiona. Umeona nini? Samila machozi yalimtoka kisha kaona apotezee tu aseme kwanza. Basi kikubwa baba yetu ni mzima, si ndio? Baba ameshatuacha Samila, nilishindwa kuanza kukuambia mpaka nione hali yako kwanza ipoje. Umetoka kwenye uzazi, sikutaka hata kushtukiza. Samila alishtuka haraka sana kama amemshika kaka yake mkono sasa. Alijikongoja akampeleka mpaka katika kile chumba chake chenye CCTV kamera yake. Samila kawasha ile runinga yake na ndipo kweli tukio lile wakati Bisala akiwa anafanya tukio la mauaji likaonekana. Kaka, hiki ndicho kilichofanya mpaka nijifungue hata kabla ya wakati wangu. Nimeshtuka sana kaka. Wakati nikiwa nakimbia kuwahi labda ningeweza kuokoa maisha ya babangu, ndipo nikaanguka. Alilia Samila, hata Amili mwenyewe akamkumbatia tu. Basi mdogo wangu, pole sana kwa hilo, hata hiki ulichokifanya umempigania babako. Sitoruhusu mama asogelee hata mwili wa babangu. Kuanzia sasa hivi anakwenda jela. Fanya hivyo kaka, kisha mpe taarifa Pleti ili amwambie mama Pasco habari hizi. Nahitaji kupata afueni haraka sana niweze kumstiri babangu. Sawa. Sasa sikiliza, hii video niwekee kwenye simu hapa kisha ifute, sawa? Sawa kaka, lakini wewe ichukue tu kisha sitoifuta, ila nitahifadhi, nitawekea password mpya kabisa, hakuna atakayeweza kuiona. Na hata hivyo hiki ni chumba changu, hakuna mwenye ridhaa kuweza kuingia hapa. Lakini tumebaki yatima kaka. Aliangua kilio Samila, usijali mdogo wangu. Imeshatokea, tunaweza amini kwamba tunaweza. Walikumbatiana tena huku Samila akiwa anazidi kulia, lakini Amili kama mwanaume alijikaza ili kumbembeleza mdogo wake. Nyumbani alikuwepo Pleti asubuhi hiyo, mama yake alifika nyumbani kwake. Haya, umeamkaje? Maana umenishtua sana sana sana, yule msichana wa kazi imekuwaje ghafla? Yaani mama acha tu. Kabadilika ghafla jioni, kataka kuondoka, lakini acha tu, hapo hapo kuna msichana mwingine huyo hapo katokea zake Kigoma huko anatafuta kazi. Ikawa ni bahati yake. Aise, wengine wanachezea kazi, wengine wanazitafuta. Ni kweli mama, yani imekuwa ni ghafla sana. Sasa nikaona kwa kuwa ni mgeni bado siwezi kumwachia mtoto mpaka yule mwingine alienda kutembea kwao arudi wawe wawili kwa kipindi hiki. Mama yangu, naomba uwe unabaki naye hapa kumuelekeza kazi. Sawa mwanangu, wewe jiandae tunaenda kazini, mimi nipo hapa. Basi Pleta kaendelea maandalizi na mara ndipo alifika mumewe nyumbani hapo. Amili kufika kwanza alimkumbatia mkewe, hata Pleta kashangaa sana. Amili, unanitisha sana mume wangu, naogopa, sina uvumilivu wa kusikia unachotaka kusema.
Preti, baba katuacha. Nimetoka kuthibitishia vyombo vya habari hili swala la Mheshimiwa Gombe kupoteza maisha. Amiri machozi alimtoka, hata mama Pleti pia alishika kichwa chake kwa taarifa zile. Pole mume wangu, pole sana kipenzi changu. Jaliwe tu uvumilivu mume wangu. Pleti alimkumbatia mume huyo na ndipo Amila kama amemshika mkono Pleti akaelekeza chumbani kwao kwanza. Pleti aliyemua baba ni mama Bisara, ndiye akamua baba. Acha kusema hivyo Amili. Huo ndio ukweli, ushahidi wote upo. Naomba shughulikia ile Pleti. Mna ushahidi gani? Amili ndipo akamuonesha Pleti ile video na kumueleza kila kitu. Oh jamani, jamani, jamani. Siwezi kusubiri, nafanya mawasiliano na kapteni wa kituo kikuu haraka sana akamatwe huyo mama. Kwa Pleti kwa kuwa ni hakimu alikuwa anafahamiana na makapteni wengi sana, hivyo haraka sana akapiga simu kwa kapteni wa kituo kikuu kumuelezea hali halisi ili mwanamama Bisara akamatwe kwa haraka sana. Usijali mume wangu, huyu kapteni ni rafiki yangu, tulisoma wote, hivyo atafanya kazi hii na anaitambua vizuri sana familia yenu. Asante, nilikuwa nategemea kazi itakuwa rahisi kwako mke wangu. Samila pia amejifungua kabla ya miezi akiwa anapambana kumwokoa baba. Bahati mbaya alianguka, hali ikabadilika, hivyo mtoto ametoka salama lakini kabla ya miezi. Oh, atakuwa sawa tu ifi yangu, bila shaka mama atatakiwa kwenda, mimi sitoenda kazini, basi wacha mama akamwangalia Samira, ni mtoto wetu. Haijalishi Pasco hana matumaini ya kupona, lakini ni damu yetu ile. Sawa, basi wacha mimi niende nyumbani kwa mzee, natazama kama msemaji mkuu wa familia, na isitoshe timu yangu wanasubiri kujua nini ambacho kinafuata. Jitahidi Bisara akamatwe na kuachia wewe ile swala mke wangu. Sawa, nitahakikisha nami najiweka sawa hapa. Kisha nitafika huko nyumbani. Sawa. Amili alibadili nguo na sasa kama amevaa nguo nyeusi kama ishara ya majonzi kwake, na ndipo akaondoka. Preta akatoka na kumweleza mama yake swala lile la Samila. Basi mama Preta alijigawa tayari kwa ajili ya kuelekea hospitali kumwangalia Samila. Preta akabaki na msichana yule mgeni ambaye alikuwa anaitwa Mwase. Dada, jiandae tunaondoka hapa. Nimefika na baba mkwe wangu, hivyo tutahamia nyumbani kule kwa muda. Jiandae. Sawa dada. Preta akarudi chumbani kwake kujiandaa na sasa kwa ajili ya kuondoka. Wakati huo msichana yule Mwase alibaki akiwa anajisemea ndani ya moyo wake. Sijui nini ambacho kinaendelea mpaka yule dada Anima kafanya yote haya. Katuma watu wamtishe yule msichana wa kazi ambaye alikuwa yuko hapa mpaka kaondoka ili tu nipate nafasi humu ndani. Anataka nimfanyie kazi gani sasa? Ngoja nione. Ina maana kumbe huyo msichana Mwase ndiye yule ambaye alikuwa amepewa kazi na Anima kuhakikisha kwamba anapata kazi katika nyumba ya Pleti. Wakati huo pia tunapata kufahamu kumbe hata sababu ya msichana wa awali aliyekuwa anafanya kazi kwenye nyumba kwa Pleti ghafla ametaka kuondoka, kumbe kuna namna Anima alikuwa amefanya bado haijulikana amefanyaje, lakini akafanikiwa kusababisha yule msichana aondoke na Mwase akapata kazi nyumbani hapo kwa Pleti. Mama Pleti alifika mpaka hospitali kuonana na Samila. Pole na hongera sana mwanangu. Asante kwa kuja mama. Ilikuwa lazima nije. Poleni sana kwa yote. Haya, unajisikiaje? Nataka kupata mahali hata nikukande maji mwili ukae sawa. Sawa mama, naomba baraka zako juu ya binti yangu akue, sitovumilia kabisa kumpoteza na huyo mama. Hakika atakuwa salama, dua zako wewe mzazi ndio za kwanza na sisi tutafuata. Amen mama. Haya, kipo chumba kwa ajili yangu hapa hospitali, tunaweza kwenda tu, kuna bafu na kila kitu. Natakiwa kwenda kumstiri babangu. Utakwenda tu madam, shughuli itakuwa kesho, utakuwa sawa. Mimi nitabaki hapa na mjukuu wangu. Wewe lazima uende ukamsindikize babako. Samira alimkumbatia mama Pleti au mama Pasco na kisha sasa wakaelekea katika chumba hicho ambacho Samira alikuwa anamtaka waende. Basi nyumbani kwa Mheshimiwa Gombe walifika vigogo mbalimbali, hali kadhalika wasanii waliokuwa wanafahamiana na Amili pamoja na wachezaji wenzake. Amili ndiye alikuwa eneo la nje kama msemaji mkuu wa familia, hivyo ratiba zote yeye ndiye ambaye alikuwa ni msimamizi mkuu. Amili alishirikiana na viongozi mbalimbali wa serikali waliofika pale, walikubaliana jinsi mipango yote itakavyokwenda. Upande wa ndani alikuwepo mwanamama Bisara akilia sana. Alivalishwa nguo nyeupe kama mjane ambaye alikuwa kila mara anazimia tu. Hakika ni vilio, simanzi na huzuni ndivyo vilikuwa vimetawala nyumbani hapo. Upande wa nje Alfred alikuwa anamfuata Mwiduka. Mjomba, hebu mtizame Amili, yeye ndo ambaye anajifanya kwamba yuko mstari wa mbele sana. Ngoja tuone huyo babake ndo kashaenda hivyo, hatopata kitu hapa. We mwache, yani badala ya pole takazo unapokea hapa ndo kwisha. Akithubutu kuleta mambo meusi atamfuata babake kabisa. Wakaendelea kuteta ya chini chini, wakati huo wote wakiwa wamevaa nguo nyeusi. Basi mara walifika askari wakiongozwa na captain wa kituo kikuu cha polisi. Kufika wakamuulizia Amili na kumpata, na ndipo akawa ameeleza kwamba wamekuja kumkamata mwanamama Bisara. Amili hakuwa na iana, akawaongoza waingie ndani wafanye kazi yao. Baada ya muda ndipo watu wakashtukia kuona mwanamama Bisara akitoka huko akiwa amefungwa pingu. Waziri mmoja akamfuata Amili. Nini ambacho kinaendelea? Umeruhusu vipi hili kama msemaji wa familia? Hebu zuia, mbona hivi tena?
Hapana mheshimiwa, anastahili kabisa hili. Amemuua babangu, siwezi kabisa kumpumzisha mzee wangu bila huyu kuwekwa ndani na watu kujua uovu wake. Alfred ndipo aliona sasa Amili amefika pabaya sana, akamsogelea. Wewe unajikuta nani labda? Unamshtaki mama yangu kwa kosa gani? Naongea kama mtoto wa kiume wa pekee kabisa wa waziri Mheshimiwa Gombwe. Mamako ndiye kamua babangu, mpaka polisi hawa wamekuja, tuna ushahidi wa kutosha. Ongeza neno lolote lile na wewe pia ungana na mamako. Alijibu Amili kwa sauti ya juu, hata Alfred pozi likamwisha, kwani aliziona hasira za Amili siku ile. Polisi wakaondoka na mwanamama Bisara, hata Alfred mwenyewe na Mwiduka na wao pia ikabidi wapande kwenye gari kufuata huko huko polisi, wakajua namna ya kuweza kumtoa Bisara mikononi mwa polisi. Alifika Pleti na nyumbani hapo akapaki gari lake eneo la parking na kisha akawa ameshuka sasa kuingia ndani. Pleti alifuatana na yule msichana wa kazi Mwase pamoja na mtoto wake. Wakawa wameingia mpaka ndani, ndipo Pleti kwa kuwa alikuwa amewahi kukaa nyumba hiyo anaifahamu kiasi chake, akaenda mpaka katika chumba kimojawapo cha wageni, ndipo akawa ameingia na yule msichana wa kazi. Hiki chumba ndicho tutalala mtoto akilala. Kuhusu kupaki chakula chake kitakuwa kimefungwa muda wote, maana kuna shughuli hii hapa, hivyo watu watakuwa wengi sana. Sawa dada. Waliweka vitu vyao sawa na mtoto alikuwa amelala, hivyo Pleti alimlaza sasa, kisha akafunga mlango kwa ufunguo akametoka nje. Wakiwa wanatoka sasa ndipo eneo la kulala kutana na Neema na Pleti. Umekuja Pleti pasina hata aibu. Awendo sikutegemea kukukuta hapa sasa, sijui kati ya mimi na wewe nani ambaye hana aibu. Nimekuja katika majonzi, so sihitaji maneno na wewe. Mind your own business. Akimaanisha kwamba fanya mambo yako. Pleti alipomaliza kuongea hayo akaamua kuondoka zake. Wakati huo Mwase alikuwa yuko nyuma ya Pleti, wakakonyezana na Anima maana wanakuwa wanajuana. Oh, pole sana Pleti, ajayo kwako ni maumivu na kutafuna pole pole. Ngoja tuone kama utakwepa bomu nililokuwa nimekutegea, unatembea nalo tu. Alijisemea Anima, kisha kweli akaamua naye kufuata mambo yake. Bisara akapelekwa kituoni na kuwekwa ndani pasina hata kupoteza muda. Alfred na Mwiduka na wako wamefika. Nataka kujua mmemkamata mamangu kwa ushahidi gani? Mamako ameshtakiwa, hivyo sheria itafuata mkondoe. Inahitaji mamangu atoke na hii kesi ya uongo ifuteni. Mnataka kiasi gani cha pesa? Semeni, hamwezi kabisa kumzalisha mamangu mimi. Mnamsikiliza Amili anayeropoka ropoka tu. Hilo kwa sasa hivi haiwezekani, kesi kama hii hainaga dhamana, na kwa bahati mbaya imefika mahakamani. Yupo hakimu ameshaisikia na ana ushahidi kabisa wa kutosha, inasubiriwa tu kufikishwa huko yani. Hakimu nani huyo? Niambieni nikazungumze naye haraka sana. Aliuliza Alfred kutaka kumjua hakimu mwenyewe. Mbona utaisoma namba ukimjua? Hatuwezi kusema ni nani, ila mtakutana naye mahakamani. Asanteni sana, mnaweza kwenda. Alfred akazidi kuchanganyikiwa, ndipo kama ametoka nje pamoja na Mwiduka. Mbona hali inazidi kuwa mbaya? Yaani nahisi kabisa kumpoteza mamangu, sijui Amili ana ushahidi gani mpaka akamkamata mama. Hata mimi najiuliza sana, lakini sipati majibu. Hebu wacha nifuatilie kwa vile ambavyo nitaweza kufanya, ila kwa sasa hivi tusilazimishe. Lolote baya likimkuta mamangu, hakika sitamwacha salama Amili. Hata ujua upande wangu wa kwanza na wa pili upoje. Sawa, tutajua tu cha kufanya. Ilibidi waondoke zao. Asa upande wa nyumbani kwa Mheshimiwa Gombwe ndipo watu mbalimbali walikuwa wakimiminika katika kuhani. Anima alitafuta nafasi akafanikiwa kukutana na Mwase. Haya, hongera sana kwa kazi ya kwanza, naona umeweza kuingia kwenye nyumba japo nimegharamia sana. Ilibidi nitume watu kumtisha yule msichana wa kazi aliyekuwepo. Sawa, lakini kwa nilivyoona inaonyesha kwamba kuna msichana mwingine wa kazi ambaye ameenda kwao kidogo. Haijalishi mpaka huyo mwingine atarudi lini, lakini tayari tutakuwa tumeshamaliza kazi yetu. Utaifanya kwa haraka sana. Sawa, lakini ni kazi gani hiyo? Mbona namuona huyu Pleti mtu mwema tu na mcheshi mpole. Haijalishi anaonekana hivyo, lakini hafai kabisa, kanichukulia mume wangu mimi. Huyu Amiri unayemuona hapo ni wa kwangu mimi, kamchukua. Sasa sitaki wa fly, nataka kumpa maumivu asiyokuja kuyasahau kwa huyo mtoto wake. Nitakupa bilioni 5. Sawa, nipo tayari. Haya, wacha kwanza tumalize hili kisha nitakupa simu na kila kitu nitakuwa nakuelekeza. Sawa? Sawa. Walipomaliza kuzungumza hayo ndipo wakawa wamejigawa, kila mmoja akaendelea na shughuli zake. Majira ya jioni Alfred akawa amemfuata Anima chumbani ambapo walikuwa na mtoto wao. Alfred, umeruhusu vipi mama akachukuliwa? Ina maana kwamba analala jela na atafanikiwa kumstiri mume wake? Anima, nimeumbuka, sikuficha hata sielewi. Tumeenda mpaka huko kituoni, nimewatangazia pesa, lakini wamesema kwamba kesi imefika mahakamani na hakimu ameshaisikia, inasubiri kupandishwa tu kizimbani. Walau basi nikamwambia kwamba niambie huyo hakimu yupi nikapate kuzungumza naye, lakini hawajawa kabisa, rais wamekataa. Sijui nafanya nini hapa. Alfred, maana unajiuliza ni nani huyo ambaye ni hakimu? Kama kesi ameshtaki Amili, hakimu nadhani kwamba atakuwa nani kama sio Pleti?
Hawa wanajiamini, lakini mpango nilioweka utawasaidia hata ninyi kabisa. Kwa sasa hivi kubali tumalize hili jambo na kisha tupange kinachofuata. Hapa kwa sababu watu wengi tusije tukashtukiwa, hebu tuache kwanza. Sawa Dima, naamini hauna kazi mbovu, tumeendana kabisa, nahitaji zaidi faraja yako. Usijali Freddy, sisi ni wazazi na sasa tunatakiwa kuweza kupanga kesho ya mtoto wetu kwa vyote vile. Walikubaliana hivyo. Basi siku iliyofuata hatimaye mwili wa Mheshimiwa Gombo ukahifadhiwa na kuacha majonzi simanzi nzito sana kwa wanafamilia. Bisara kuweza kushiriki, badala yake aliwekwa ndani kwa kesi kubwa iliyokuwa inamkumba. Baada ya siku tatu ndipo watu walipoanza kutawanyika, hata Pleta kama ameondoka zake nyumbani pale, alibakia Anima kama ndiye mama mwenye nyumba kwa wakati ule. Sasa ulipita mwezi mmoja ndipo Bisara kama amefikishwa mahakamani hasa tayari kwa kusomewa hukumu. Alfred ndipo alikuwa alichanganyikiwa, zilibakia siku chache tu ili mamake huyo asomewe hukumu. Alijitahidi kupambana pasina mafanikio. Walipoona sanja zimegonga mwamba, sasa siku hiyo Anima ndipo alipompigia simu yule shushushu wake Mwase anayefanya kazi nyumbani kwa Pleti. Muda umefika sasa, nahitaji ufanye kazi, toroka na huyo mtoto. Nilikupa muda ili kumjengea Pleti uaminifu aweze kukuachia mtoto, bila shaka imekuwa hivyo. Ndio bosi. Sawa, ondoka na huyo mtoto kabla hajarudi kutoka kazini. Kisha kodi taxi, nitakupa maelekezo wapi pa kwenda. Sawa, nimekuelewa. Mwase alipomaliza kuzungumza na simu ndipo akawa amemtazama mtoto yule. Kweli baada ya mwezi mmoja kupita, Pleti alikuwa ameshamzoea Mwase na kumwamini kiasi cha kumwachia mtoto na kwenda kazini. Mwase hakutaka kufanya makosa, alifuata maelekezo ya Anima akamchukua mtoto wa Pleti na kuondoka naye. Sasa upande wa Pleti mwenyewe akiwa zake kazini ndipo alikabidhiwa siku hiyo jalada la kesi ya Bwana Bisara. Pleti ndio kaangukiwa na kesi ile, kwa maana yeye ndiye atakayesoma hukumu kulingana na ushahidi wote ambao umeshaandikwa, na mbaya zaidi yeye mwenyewe amejionea kilichotokea. Pleti aliwaza mengi na kuona kwamba atakwenda kutengeneza uadui mkubwa sana kwa Alfred, lakini hakuona jinsi. Pleti alipokea jalada lile tayari kusoma hukumu siku mbili zijazo. Upande wa Samira naye baada ya mwezi huo mmoja mtoto aliongezeka na kufikia kilo 3, hivyo afya iliimarika na kuwa sasa mtoto kamili. Samira aliruhusiwa japo ni daktari, lakini alihitaji kurudi nyumbani kwanza kutulia ili mwili wake ukae sawa. Sasa wakati wanatoka hospitali akiwa na kakake pamoja na mama Pasco, kumbe Mr. Tanasi alikuwa akiwatizama tu. Mr. Tanasi alijikuta akiwa anaumia sana, maana aliona tokea Samira ajifungue ni kama hana mpango tena na yeye. Badala yake binti amekuwa karibu zaidi na mama Pasco. Atanasi alijisemea ndani ya moyo wake kwamba huenda Samira alimkubali ili kuwa naye tu kama mfariji kipindi mjamzito, na sasa amejifungua ni kama hataki tena. Mr. Atanasi aliumia sana, ndipo leo akaamua kubaliana na matokeo, aliondoka zake pasina kuonana na Samira. Upande wa Pleti jioni alipokuwa amerudi nyumbani alikuta hakuna mtu, ndipo akawa ameangaza sehemu zote, lakini kufika sebuleni alikutana na karatasi yenye ujumbe. Pleti aliusoma ujumbe ule uliokuwa umeandikwa: Usinitafute mtoto naye, kama unamtaka mwanao nipigie kwa namba hizi hapa za simu, na ukitoa taarifa polisi tutamuua. Pleti akashtuka mpaka tumbo la uzazi likamuuma. Aliangua kilio sio kawaida huku akiwa anampigia simu mumewe Amili kumpa taarifa zile. Baada ya nusu saa sasa Amili alifika nyumbani kwake akiwa na kijana Deusi, wote walichanganyikiwa sio kawaida. Lakini kufika kumkuta Pleti nyumbani aliondoka na haikujulikana wapi alikuwa amekwenda. Amili naye alizidi kuchanganyikiwa, kila akipiga simu haipatikani. Mwishowe ilibidi sasa atoe taarifa polisi, huenda angepata msaada. Ikujulikana Pleti wapi alikuwa amekwenda, na ikumbukwe wakati msichana yule Mwase akiwa anaondoka nyumbani hakuacha barua yote. Sasa haijulikani hiyo barua ilitokea wapi na Pleti amekwenda wapi. Basi baada ya masaa mawili ndipo Pleti alipata fahamu. Ina maana kwamba kumbe kuna maswaibu yalimkuta akapoteza fahamu. Pleti akainuka, cha kwanza alianza kumuita mwanae, namtaka mtoto wangu, namtaka mwanangu. Alipiga kelele huku machozi yakimtoka, lakini hakuna aliyekuwa amemjibu. Pleti ndipo akakumbuka ilivyokuwa mpaka yeye kufika pale na kupoteza fahamu. Ni kwamba wakati akiwa amekaa ndani kumsubiri mumewe ndipo akasikia mlango kunagongwa. Pleti kwenda kufungua alikuta ni watu ambao hakuwafahamu ni watu gani. Samahani, kuna msichana ambaye amekamatwa na mtoto kuhojiwa, akaelezea kwamba ametokea hapa, tunaomba tuende kituo cha polisi, kuna shida imetokea. Pleti kutokana na hali aliyokuwa nayo juu ya kupoteza mtoto wake alikubali na kutoka na watu wale mpaka kwenye gari lao. Huko ndiko alikompiga kichwani wakiwa hapo kwenye gari hilo mpaka akapoteza fahamu, kwa maana hao kwa watu wazuri. Basi Pleti akiwa anawaza hayo ndipo mara akamefika Anima akiwa na Alfred asa mbele ya Pleti, japo haijulikani ni wapi walikuwa wanampeleka. Pleti kwaona alishangaa, ndipo akaamini sasa ule ni mtego alikuwa ametegewa. Wale ndio ambao walikuwa wamehusika na kila kitu. Namtaka mtoto wangu, mmempeleka wapi? Bukueni basi hata na utu, ninyi ni wazazi pia. Alilia sana Pleti, ndipo Alfred akamsogelea kwa ukaribu na kumwambia, Mtoto wako mpaka sasa hivi hapa tunavyozungumza yupo salama kabisa, lakini wewe ndiye ambaye utachagua aendelee kuwa salama au la. Tutakuachia kwa sharti moja, hakikisha mama yangu haendi jela. Fanya utakachoweza kufanya, wewe ni hakimu na unajuana sana na mahakimu wenzako, jua nani ambaye ataisoma hukumu ya mama yangu, hakikisha kwamba haendi jela. Na kuahidi mtoto wako utampata akiwa salama kabisa. Fanya hilo Pleti. Namhitaji mwanangu kuliko kitu chochote kile Alfred. Naomba nipatie mtoto wangu. Mwanao yupo salama, nimeshakwambia hilo. Sasa kazi kwako Pleti. Alipomaliza kuongea Alfred kama amemtaka Anima aondoke zao na Pleti akabakia amefungiwa akilia kupita kiasi. Ukweli kesi amepatiwa Pleti, na maana kwamba Alfred na Anima wamemgusa Pleti kwamba kweli anayo maamuzi ya kuamua kubadili kesi ile kwa manufaa ya kupata mtoto wake. Usiku wa Amili akiwa ameshatoa taarifa polisi na kumtafuta Pleti pasina mafanikio, wazazi wa Pleti na wao pia walifika nyumbani pale kwa Amili kutafakari kwamba itakuwaje na Pleti atakuwa amekwenda wapi na mtoto. Mama, sielewi hata nani wewe mwenye uadui na Pleti. Kwanza hayupo na sasa Pleti mwenyewe, yaani nachanganyikiwa. Aliongea kwa machozi akimtoka Amili, na hata mama Pleti pia aliishiwa mpaka nguvu. Usiku mnene kiasi cha saa 8 ndipo Pleti akarudi nyumbani kwake. Usiku ule baada ya Alfred kumueleza alichokuwa anakitaka kumueleza, wakawa wamemruhusu atoke arudi nyumbani. Pleti alimkuta huyo mume pamoja na wazazi wake, kwani hakuna hata aliyekuwa na lepe la usingizi na walikuwa wako nje tu wamekaa. Ndipo alimuona Pleti amerudi, wakamfuata haraka haraka kutaka kujua nini kimetokea. Pleti alikuwa akilia sana, alishindwa hata kuelezea nini ambacho kimempata, na zaidi alikuwa amepoteza fahamu kabisa. Alipokuja kuzinduka, Pleti hakusema kitu, aliogopa kwa kile ambacho Alfred alikuwa amemtishia. Si kitu Amili, nilikwenda kumtafuta mwanangu, sikuweza kusubiri na nimemtafuta kila mahali lakini sijamuona mwanangu. Mimi naumia sana sana sana. Pleti aliamua kudanganya kusema kwamba alikuwa amekwenda kutafuta mtoto wake, japo ukweli halisi ni kwamba alitekwa na kina Alfred. Juhudi za kutafuta mtoto zikaendelea mpaka siku iliyofuata, lakini Pleti alionekanika kuwa kimya tu kwa sababu tayari anajua ukweli wapi mtoto wake alipo. Amila kaona sasa kilichokuwa kimebakia ilikuwa ni kwenda kutangaza katika mitandao ya kijamii kwa mtu yoyote ambaye atampata mtoto wake basi atampatia kiasi kikubwa cha pesa. Pleti alizuia lile. Mume wangu, hadi majaribu kitangaza ndipo hata matapeli pia atakapoingilia hapo hapo. Kesho ni siku ya hukumu ya Bisara, tuache kwanza ilipite. Unamaanisha nini Pleti? Au Alfred anahusika na upotevu wa mtoto wetu? Huyu mwasi alikuwa ametumwa kutoroka na mtoto au? Naambia kama ni wao sitawaacha mimi. Amili, sio wakati wa kufanya vurugu, tuwe tuna utulivu, tuzuie hasira zetu katika maumivu tuliyokuwa nayo, wacha lipite ila hukumu. Lakini mwanangu, damu yangu Pleti, kirahisi tu unasema kwamba tuache kwanza. Wewe ni baba Amiri na mimi ni mama. Nina maumivu moyoni mwangu, lakini kesho baada ya hukumu kuna kitu ambacho kikubwa sana kitatokea. Amiri, naomba uwe jasiri mume wangu. Unanitisha Pleti, kwa nini lakini unaniambia hivyo? Una maana gani? Kama mtanielewa naomba nielewe tu tafadhali. Amiri, namaanisha kinachokwambia. Aliongea Pleti na kumwacha Amili akiwa yuko njia panda, ni kama vile kuna kitu ambacho Pleti alikuwa amekusudia kukifanya. Basi kweli siku iliyofuata ndio ilikuwa ni siku ya hukumu. Pleti aliamka asubuhi na mapema na kuwahi kwenda kazini. Hakuwa na nuru hata kidogo. Ni wazi Pleti akaonekana kabisa yupo sawa. Hata Amili alishangaa ukimya wa Pleti kwamba kuanzia nyumbani ameondoka akiwa kimya pasina kusema chochote kile. Kuna kitu Pleti anakifahamu kuhusu mtoto, lakini mbona hataki kuniambia? Kwa nini anawaza nini? Baada ya hii hukumu leo kukamilika, nitambana kama kuna kitu anafahamu aniambie. Alijisemea Amili, kisha naye ndipo akawa ameamka na kujiandaa kwa ajili ya kwenda mahakamani. Mahakamani huko walifika watu wote waliokuwa wamehusika na swala hilo. Alfred aliongozana na Anima pamoja na Mwiduka. Hata Tanasi alikuwepo upande wa dada yake Anima. Hiyo ni baada ya kuamua kukaa mbali na Samila. Walijiamini na kuingia mahakamani tayari kwa kusubiri hukumu. Hata Amili pia alifika, ambapo upande wake alikuwa yeye na Samila, ndipo na wao pia walikuwa wameingia mahakamani tayari kwa kesi. Preti ndiye hakimu ambaye alikuwa anasoma kesi hiyo. Kesi namba 214 inayomkabili Sara Amoni ambaye amekutwa na hatia ya mauaji dhidi ya aliyekuwa mumewe Mheshimiwa Amos Gombwe. Mahakama imejiridhisha kwa ushahidi wa video kwamba kweli mtuhumiwa anahusika kwa 100% kwa uuaji. Hivyo mahakama inahukumu kuwa Mama B Sara atanyongwa mpaka kupoteza maisha. Mali zote za hayati Mheshimiwa Gombwe zitasimamiwa na kijana wake mkubwa Amili A. Gombwe akiwalea wadogo zake. Preti alipomaliza hayo aligonga meza, ishara ya kwamba hukumu imeshasomwa, hivyo kifuatacho ni utekelezaji tu. Kuna waheshimiwa mbalimbali ambao walikuwa kwa pale walikuwa ni marafiki wa Mheshimiwa Gombwe, ndipo alimpongeza Amili kuwa kiongozi wa familia hiyo. Ni baada ya mke wa Mheshimiwa Gombwe kukutwa na hatia hiyo ya mauaji.
Alfred chozi lilimtoka kuamini kama Pleti kamsaliti kageuka kile alichokuwa amemwagiza. Hata Anima alibaki na maswali kwamba Pleti amejiamini nini mpaka ametoa hukumu huku akijua kwamba wanaye mtoto wake wamemshika. Alfred alitoka mahakamani hapo mpaka nje huku akiwa na hasira kweli kweli. Anima pia alimfuata. Basi jikaze Alfred, jikaze tafadhali, tumuoneshe sisi ni akina nani. Wewe unampoteza mama yako lakini naye mwadhibu. Anima, naomba nenda kamkatekate ule mtokeshe viungo vyake viwafikie. Sina ujasiri wa Alfred. Na mimi pia ni mzazi najikuta siwezi kabisa. Mpigie simu ile mlinzi ambaye alikuwa yuko sehemu hiyo anawalinda ndiye afanye hiyo kazi. Alfred akaona sipoteze muda, basi akapiga simu kwa mlinzi ambapo ndipo alipo mtoto wa Pleti na kutoa maagizo wa mkatekate kwa panga bila huruma. Aliyatamka hayo Alfred. Sasa baada ya kuhukumu hiyo Pleti alienda eneo la toilet. Binti alikuwa analia kweli kweli. Alijua fika amehatarisha maisha ya mtoto wake. Sikuwa na jinsi, hii ndo zawadi nayo kuachia ambayo utaikumbuka Amili, kwamba nimetenda haki kwa baba yako na kuhatarisha upande wangu. Pia siwezi kuvumilia kuona mwanangu akiwa anatendewa unyama. Hakika siwezi. Wakufanyia watakaofanya, ila naanza na mimi mama yako. Alijisemea maneno hayo Pleti kisha akafungua mkoba wake, kuna chupa ya sumu yenye sumu kumbe alikuwepo nayo. Pleti alidhamiria kumbe baada ya kutoa hukumu ya ukweli kabisa lazima Alfred na Anima watamzuru mtoto wake. Sasa alichokifanya kwanza, alichukua simu na kurekodi akisema ukweli wote. Aliamini hata kama watakuwa wameshafanya unyama lakini itakuwa rahisi kukamatwa. Alipoongea vile kisha kama ameposti katika magrupu yake kadhaa akiambatanisha na picha za Alfred na Anima. Pleti alikunywa chupa ile yenye sumu kisha alilala eneo la pale pale chooni akisubiri liwalo na liwe. Sasa wakati huo Samila alikuwa yuko nje, ndipo akamuona kaka yake na kumfuata. Kaka, wifi yupo wapi? Namtafuta warau tuzungumze naye baada ya hukumu hii simuoni. Sijamuona hata mimi, nilikuwa naongea na mheshimiwa ndani huko. Atakuwa ofisini kwake, wacha nikamuone. Sawa, mimi naenda nyumbani kwanza kwa ajili ya mtoto. Mkitoka hapa mje nyumbani pamoja tujadili kuhusu Junior, maana wifi simuelewi kabisa. Sawa. Amiri ndipo akaelekea eneo la ofisini kwa mkewe akamwangalia, na Samila akawa ameenda zake kwenye gari kurudi nyumbani. Amiri kufika mpaka ofisini kwa Pleti hakumkuta. Alijaribu kumuulizia kwa hakimu mwingine aliyekuwepo eneo lile, naye pia akasema kwamba hajamuona kwa wakati huo. Amiri akabaki njia panda, akachanganyikiwa, ikabidi ajaribu kumpigia simu huku akiwa anatoka nje. Sasa bahati nje hapo alipokuwa ametoka ndipo maeneo ya toilet, akasikia simu ikiwa inaita kutokea katika eneo la chooni. Amiri akapata jibu Pleti alipo, ndipo kama amebakia maeneo ya pale nje akiwa anasubiri akiamini kwamba anatoka. Zikapita dakika nyingi sana, ndipo kuna mwanasheria mmoja wa kike naye alikuwa akienda chooni. Kufika ndipo akamkuta Pleti akiwa chini, mapovu yanamtoka mdomoni. Alipiga kelele ambazo zilimfikia mpaka Amiri na watu wengine waliopo maeneo ya karibu na pale. Haraka sana walifika na ndipo kila mmoja hakuamini kile kilichotokea. Amiri alihisi ni ndoto, lakini haikuwa ndoto, ni mkewe kabisa Pleti. Amiri alifumba macho yake, wala alitegemea akiamka atakuta si kile kilichokuwa mwanzo, lakini haikuwa hivyo. Akamsogelea mkewe pale chini alipokuwa, akamuinua. Pleti, hebu acha utani mke wangu, amka, amka tukamtafute Junior tukamilishe furaha yetu na kuomba mke wangu tafadhali. Pleti alipiga kelele Amiri, na wakati huo tayari ilifika ambulance iliyokuwa imeitwa haraka na kumchukua Pleti tayari kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Alfred akiwa na Anima alifika mpaka sehemu ile alikuwa amemteka mtoto yule wakiwa na hasira kweli kweli, lakini cha ajabu hawakuamini kile walichokiona. Bana waliona nini tena huko msikilizaji? Basi sawa, haina shida. Mimi hapa, mimi nitakujuza kile walichokiona huko. Walikuta mlinzi akiwa amelala sakafuni huko ametulia kabisa. Alfred akaanza kumpiga kwa mguu kumtaka amke, lakini hakuamka. Wote wakashtuka na ndipo Alfred akawa ameinama chini kumshika na kugundua kwamba amepoteza maisha. Anima amepoteza maisha, sijui nini ambacho kimetokea. Eti amepoteza maisha? Hii kesi tuondoke haraka sana, twende. Kwa hiyo wakaondoka, maana hawakujua mlinzi yule alikuwa ameuliwa na nani. Na vipi kama kukiwa na kuna watu ambao wanakuja waliogopa wasije kukamatwa kwamba ndio wameua. Lakini wakiwa njiani walikuwa na maswali mengi sana, walijiuliza kwamba ni nani amefanya vile na Mwase atakuwa ameenda wapi. Hili bala, yani mama yangu amehukumiwa kunyongwa alafu mtoto wa Pleti amepona au sijui wamemuua, sielewi mimi Anima. Hata mimi si Alfred na Mwase hapokei simu kabisa. Tutu nyumbani tutulie tu kimya, tunaenda kwaje? Tutulie. Mamangu ananyongwa, ni mamangu mimi nampoteza, nitakuwa mjinga sana niliyeshindwa kumuokoa mamangu. Machozi yalimtoka Alfred, alikuwa anahisi maumivu sio ya kawaida. Basi Pleti akafikisha hospitali na moja kwa moja ICU, kwani hali yake ilikuwa ni mbaya sana. Abel aligundua kwamba mkewe alikuwa amekunywa sumu sababu ya kukuta kile kichupa kidogo. Alijiuliza kwamba kwa nini Pleti alikuwa amefanya vile, shida ilikuwa nini, lakini Amiri Hakupata majibu. Licha ya mkewe kuwa katika hali mbaya kiasi kile, lakini alijikuta anakuwa na hasira juu ya Pleti kwamba kwa nini alikuwa anakunywa sumu. Wiki moja ikapita na madaktari wakamjitahidi kupambania Pleti mpaka wakafanikiwa kuwahi kuitoa sumu yote, kwa maana Pleti alibaki mzima. Hata yeye alikuwa ameshangaa, ndipo alikutana na mume wake Amili. Pleti, unaweza kuniambia kwa nini ulikuwa unataka kujiua? Uliwaza mimi mume wako, familia yako, mwanao. Sikujua kama upo na roho mbaya kiasi hicho. Naomba usinilaumu Amili, ipo sababu ina maana kwamba hamjaona chochote kile mtandaoni. Chochote kama kipi? Nipatie simu yangu kama unayo. Amili kweli alikuta simu ya Pleti kule toilet, hivyo akawa ameichukua akawa nayo, hivyo alimpatia Pleti. Pleti ndipo akawa ameangalia, maana mara ya mwisho alikuwa amesambaza video akieleza ukweli, maana hakujua kama atakuwa salama. Ndio binti akakuta kumbe wakati anatuma katika hayo magrupu yake alikuwa hajajiunga simu ya mtandao, hivyo hazikwenda popote pale. Tazama Amili, hii ndio sababu ambayo nataka kufanya hiki ambacho nilichokuwa nakifanya. Sikuwa na chaguo. Nilijua lazima atamwangamiza Junior. Moyo wangu mimi haukuwa tayari kabisa kuvumilia hilo, ndio sababu nijirekodi nikijua kwamba hii itasambaa, ungejua tu kila kitu. Ameli alitazama ndipo pozi likamwisha. Pleti, yani kisa hukumu ina maana ukawa umeridhia mtoto auliwe? Kwa nini sasa hukuniambia mapema ningembana Alfred akatupatia mtoto alipo? Niliogopa, walisema kwamba nikimwambia mtu atamwangamiza na ndio maana sikuwa sawa kabisa. Amili ndipo alikuwa ametoka kwa hasira akiwa na simu yake hiyo ya Pleti, alikasirika kupita maelezo. Pleti naye alikuwa akilia tu kwanza wapi mtoto wake atakapokuwa. Amili moja kwa moja akamfuata Alfred ambapo nyumbani hakumkuta yeye wala Anima, ikabidi amfuate Alfred kazini alipoambiwa amekwenda. Huko kweli alimkuta, ndipo pasina maongezi Amili akamvaa Alfred. Namtaka mtoto wangu yuko wapi Junior? Sijui mwanao alipo, hata mimi sijui. Utajua Alfred, namtaka mwanangu. Ina maana kwamba hajafika kwenu, si ndio? Sina mtoto wako Amili, huo ndio ukweli. Sijui hata ilikuwaje nikajua kwamba mmempata. Sawa, subiri uone kinachofuata Alfred. Utamfuata mama yako nakwambia. Nakupa dakika chache kabla hujawa chini ya ulinzi, nataka mtoto wangu. Amili kaondoka, ndipo hata Alfred akabaki kimya kwani hajui kweli mtoto wa Amili yuko wapi. Baada ya pale Alfred hakuwa na ujanja, aliona kweli akizubaa atakosa yote mpaka uhuru wake ataozea jela. Kwa kuwa hukumu ilishadhibiti mali na kila kitu ziwe chini ya Amili, ndipo aliamua kuondoka. Usiku ule kaondoka yeye na Anima pamoja na mtoto wao, waliamua kupotelea pasipojulikana, kuhofia nao pia kesi ile isije kuwa kubwa kwa upande wao. Waliwacha katika wakati mgumu sana Amili na mkewe ambao hawakujua wapi mtoto alipo, haijulikani kwamba alikuwa salama au la. Baada ya tukio ndipo maisha ya upweke kwa Amili na mkewe yalianza pasina kumwona mtoto wao. Alitafuta na kupitia vyombo vya habari lakini hakupatikana. Baada ya miaka 5 kupita pasina mtoto kupatikana, ndipo Amili pia alihitaji sasa kuchezea timu za nje, na hapo alihama nchi yeye na mkewe. Ilikuwa ni kama njia ya kusahau kile kilichotokea na kuanza maisha mapya ambayo yalikuwa na maumivu ndani yake. Basi miaka mingi sana ilipita, ndipo alianza kurudi Alfred na Anima, ambapo kwa wakati huo walikuwa ni kama mke na mume. Wakarudi wakiwa na mtoto wao yule yule aliyekuwa anaitwa Sara. Wakarudi baada ya kuona maisha kwao huko walipokwenda yamekuwa ni magumu na hawakuwa na budi kurudi nyumbani. Walifika nyumbani kwa Mr. Tanasi ambaye naye kwa wakati huo alikuwa na mke na watoto, hivyo aliwapokea wageni hao. Alfred hana kazi wala pesa zote zile, maisha kwake yalikuwa ni magumu kupindukia. Upande wa Samila naye aliendelea na maisha pamoja na mume wake Pasco ambaye alipona na kuendelea na maisha hayo yao ya furaha na amani. Pia Samila ndiye akawa amebaki akiishi na wadogo zake wale Joina na Jasmine mpaka wanamaliza chuo kikuu na kuendelea na maisha yao. Majira ya usiku Anima akiwa na mumewe chumbani, Alfred ndipo akamwambia, maisha yetu yameharibika leo tena, tumerudi katika ardhi ya kwetu, lakini tukiwa kama wageni. Maisha ni magumu, sijui hata itakuwaje, hasa kwa binti yetu Sara, hana future yote ile. Asiweze kukubali, wameishi kwa raha sana miaka mingi sana, sasa zamu yetu, vita itaanza upya kabisa. Nataka tumtume binti yetu aende katika maisha ya Samila akahakikisha kwamba anamtoa machozi. Kivipi? Atawezaje unadhani? Kupitia Pasco. Sara aingie kupitia Pasco ambaye kwa sasa hivi ni mtu mzima tu. Ahakikishe kwamba anamragai, akiingia tu mtegoni, kwisha habari. Tutarudisha kila kitu. Kwa jinsi nilivyokuwa na hasira nao, nipo tayari kwa lolote ile, kwa kuwa sisi wanatufahamu, basi tumtume binti afanye kazi tutakayomwagiza. Sawa, limeisha hili. Nadhani sasa ni kumpanga Sara. Kazungumza naye vizuri, afanye kweli. Sawa, tuzungumze naye sote. Walikubaliana Alfred na Anima kwamba pamoja na miaka mingi kupita, lakini hawajaonesha hata kubadilika, kana kwamba wapo tayari hata kumtumia binti yao amlagai Mr. Pasco Yote kuhakikisha kwamba wanapata pesa na kumkomoa Samira. I say, wenye roho mbaya mtabaki kuwa na roho mbaya siku zote kabisa yani. Basi usiku upande wa kijijini mkoani Kigoma alikuwepo mama mmoja hivi ambaye alikuwa akiishi na mumewe pamoja na mtoto wao. Asa usiku ulizidi kwenda ndipo mwanamama huyo akapata wasiwasi. Kijana wangu hajarudi bado yuko ziwani, anavua samaki, sijui kuna shida gani huko. Sasa akiwa anajiuliza hivyo ndipo mara akawa amesikia mlango ukifunguliwa. Kuangalia alikuwa ni kijana wake ndo anarudi akiwa na ndoo iliyokuwa imejaa samaki ndani. Mwanamama huyo alifurahi na kumkumbatia kijana huyo, kwani kitendo cha kumuona tu alijisikia raha sana eti. Sawa, mtoto nani huyo? Ngoja tucheke msikilizaji. Iko hivi. Iko hivi. Mwanangu jamani, nilikuwa na wasiwasi sana juu yako, nimefurahi kukuona. Na umewezaje kuvua samaki leo, umeruhusiwa? Ndio mama. Alitoka mwenyekiti na kijana wake, ndipo nikawa nimeomba nafasi walau niende kuvua tupate kitoweo na nipate kuuza. Asante mwanangu, unapambana sana kwa ajili yetu, hakika na kuombea kila siku. Ipo siku mwenyekiti ataona kama haukuwa na hatia, ulisingiziwa tu kwa kesi ya upotevu wa mtumbwi. Sawa mama, na iwe hivyo. Mwanamama huyo alimkumbatia tena kijana wake huyo. Hata baba wa kijana huyo pia alimsogelea kijana wake na kumwambia, Hamisi kijana wangu, unayopitia ni mapito na ipo siku yatapita tu. Kwa sasa hivi mwenyekiti anakuchukia na kukuona mbaya, hufai kushiriki shughuli za uvuvi na wenzako. Sisi tunaamini hauhusiki kabisa kijana wetu. Tumekulea katika makuzi mema sana. Asanteni sana wazazi wangu kwa dua zenu na maombi yenu. Kwangu ni baraka tosha kabisa, asanteni sana. Mwanamama huyo haraka sana akakunjua mkeka na kumwandalia chakula mtoto wake huyo ili ale, maana alijua kwamba hajala. Hawa samaki umewanunulia barafu? Ndio mama, iko barafu humo kwenye ndoo hapo salama kabisa. Kesho nitaenda kuuza nikanunue debe la mahindi kwa ajili ya ugali. Wazazi wote walifurahi kwani walikuwa wanaonesha kugubikwa na hali duni sana, na kijana wao huyo alikuwa anaitwa Hamisi akipambana kwa sana kuikabili hali hiyo. Kijana Hamisi alikuwa anaishi na wazazi wake hao, lakini baba yake alikuwa akisumbuliwa na maradhi ya kiutu uzima kwa muda kwa takriban mwaka mmoja uliopita, hivyo hakuweza kufanya kazi yote ile. Hamisi alikuwa ni kijana ambaye ana juhudi sana katika ufanyaji kazi wake. Alikuwa akijihusisha na kwa kazi ya uvuvi na ndoo ilikuwa inamuingizia kipato. Kutokana na juhudi za kijana huyo zilipelekea mpaka vijana wenzake ambao alikuwa akifanya nao kazi kumuonea wivu na kumtengenezea hila aonekanike kupoteza mtumbwi unaomilikiwa na mwenyekiti. Kitendo hicho kilimweka katika wakati mgumu sana kijana Hamisi na kuzidisha hali ngumu ya maisha kwa upande wao. Hamisi alilazimika kuwa anaibiaibia tu kuvua japo apate tu kipato, lakini hakutakiwa kabisa kufanya shughuli hiyo. Asubuhi alipopambazuka kijana Hamisi aliwahi kuamka kwa ajili ya kwenda kuuza samaki kwake. Alitakiwa kufanya hivyo mapema kabla mwenyekiti hajapata habari kwamba anauza samaki. Hamisi akafanikiwa kuuza samaki wake eneo la barabara kuu kwa wale wateja wa asubuhi asubuhi na kufanikiwa kupata shilingi 30,000. Alifurahi sana na kupiga hesabu kwamba akanunue debe la mahindi walau na sado ya maharage. Lakini papo mara kuna wagambo alifika. Wewe kijana, umekatazwa kuvua samaki na inasemekana jana ulivua samaki na sasa umeuza, twende kwa mwenyekiti. Tafadhali naomba mnisamehe sana, sikuwa na chaguo jingine. Msimu wa njaa huu wazazi wangu ni watu wazima, wanahitaji kupata chakula. Asisi haituhusu, twende haraka sana. Hamisi akachukuliwa juu juu kama mwizi na kupelekwa mpaka katika ofisi ya mwenyekiti. Bahati ya upande wake kuna watu walikuwa wamemuona, ndio wakaamua kwenda kutoa taarifa kwa mwenyekiti. Asubuhi hiyo Mr. Pascal alikuwa zake ofisini kwake, ambapo kwa wakati huo yeye alikuwa ndiye meneja mkuu baada ya wazazi wake kuzeeka sana. Sasa wakati anashuka kwenye gari, mara akawa amesikia kitu. Baba, baba. Mr. Pascal akasimama na kweli binti mmoja ambaye kwa muonekano alikuwa ni mchafu mchafu hivi. Shikamoo baba. Marhaba, nani wewe na mbona upo hivyo? Naomba msaada baba, naomba pesa walau nikanywe chai tu, tafadhali naomba. Mr. Pascal ikabidi aite mlinzi wa getini. Unafahamu huyo binti? Hapana bosi, ndo namuona leo hapa, bila shaka ni mtoto wa mtaani tu huyu. Mr. Pascal akaona sio kesi, akatoa shilingi 10,000 na kumpatia binti yule. Asante sana baba, asante sana. Kisha alikimbia binti yule. Mr. Pascal hakutia akilini, akaamua kuingia zake ndani na kuanza majukumu yake. Majira ya mchana, mama Hamisi akiwa nyumbani ndipo alikuwa amefika kijana mmoja. Mama, samani, Hamisi amekamatwa kwa mwenyekiti. Hamisi huyu kijana wangu? Ndio.
Mama Hamisi ilibidi aache alichokuwa anafanya na kukimbia hadi huko kwa mwenyekiti. Kufika kweli alikuta kijana wake huyo akiwa amefungiwa katika chumba pale pale kwa mwenyekiti. Mama Hamisi aliangua kilio. Jamani, kwa nini lakini kijana wangu amefanya nini? Kwa nini kila siku yeye tu? Mwanao aliambiwa kwamba aachane na shughuli ya uvuvi kutokana na kuhusika na upotevu wa mtumbwi mkubwa ulionunuliwa na serikali kusaidia vijana. Amekaidi amri, sasa atafungwa hapa kwa wiki moja. Baada ya hapo ndipo atatolewa na hatakiwi kujihusisha kabisa na kazi ya uvuvi, ndo adhabu yake. Sawa, lakini wiki moja ni ndefu sana, hebu naomba mtoeni kijana wangu tafadhali, na kuomba sana mwenyekiti, naomba nisaidie na kuomba sana. Alilia na kupiga magoti Mama Hamisi, lakini haikusaidia zaidi. Wagambo walimtoa katika ofisi ile ya mwenyekiti. Kweli baada ya wiki moja Hamisi akatolewa katika kifungo kile, ndipo akarudi nyumbani. Pesa zake alizokuwa nazo alipokonywa zote. Alimkuta babake akiwa anaumwa sana. Hii ni kutokana na kukosa chakula kwa siku kadhaa, pia na maradhi yake ya afya iliyokuwa imedhoofika sana. Hamisi aliumia na ndipo pamoja naye na kifungo alichokuwa ametoka hakuwa sawa, lakini ikabidi atoke tena walau akabangaize pesa yote kwa ajili ya matibabu kwa babake. Lakini alipokuwa ametoka huku nyuma, hali ya mzee ilibadilika na akatamani walau hata amuone kwa mara nyingine tena kijana wake Hamisi. Nitie Hamisi kijana wangu, mke wangu, tafadhali naomba sana walau nimuone. Hamisi ametoka kaenda kutafuta kwa ajili yako wewe babake. Atakuja tafadhali. Amwambie ukweli, mpeleke kwa wazazi wake. Ameteseka kwa siku nyingi sana na bado anaendelea kuteseka, inatosha sasa. Na mimi nilikuwa nataka iwe hivyo mume wangu, ni wakati wa kumwambia ukweli na nitampeleka kwa wazazi wake tu, naomba tu ni wakute wakiwa wazima. Aliongea Mama Hamisi huku akilia sana. Hapo ndipo tunapata kujua kumbe huyu Hamisi si mtoto mzaliwa kabisa wa wazazi hawa, ila ana wazazi wake ambao haijulikani ni akina nani na wapi walipo. Mwanamama huyo alimshuhudia mumewe mpaka alipoteza maisha mbele ya macho yake, lakini alimsisitiza kauli yake ya mwisho kwamba amwambie kijana wa ukweli ambao wamemficha kwa miaka mingi sana. Hali duni ya maisha na malazi aliyokuwa nayo mume wangu yanamuondoa. Nenda mume wangu, na kuahidi sitaruhusu tena apitie tabu hizi, nitamweleza ukweli wote. Ajisemea mwanamama huyo huku akilia, na ndipo akamfunika mumewe na kutoka nje. Sasa wakati huo kijana Hamisi katika kuhangaika alipata mahali akapata kazi ya kulima kutoa majani kwa shilingi 1500. Ndipo kwake aliona kwamba afadhali apate hata hiyo hela ya Panado na nusu ya unga, hata itamsaidia baba yake. Alipomaliza majira ya jioni, ndipo wakati anarudi nyumbani alikutana na njiani na binti aliyefahamika kwa jina la Awetu. Alikuwa ni binti wa mwenyekiti wa kijiji. Hamisi, pole sana kwa yote yaliyokukuta. Hujui tu leo ndivyo kwa nimejiibia mpaka nikafanikiwa kutoka. Nimefurahi sana kukuona na wewe sitochoka kukueleza hisia zangu Hamisi. Haya, chukua hapa shilingi 10,000 itakusaidia. Awetu, asante sana na rudi nyumbani sasa, maana hata tukionekana hapa tunazungumza ni hatari sana. Natamani sana kuwa na wewe hata tuzungumze, lakini mazingira baina yetu hayaturuhusu. Awetu alimbusu kijana huyo na kupenda sana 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 sana. Kisha akakimbia haraka sana kwa nyumbani kwa Hamisi. Akaona imekuwa afadhali kwake, maana kwa wakati ule ni kweli alikuwa akihitaji pesa kwa ajili ya babake. Aliendelea na safari, ndipo kama karibia kufika nyumbani kwao kwa mbali akaona watu wakiwa wamejaa nje ya nyumba yao. Hamisi akaendelea kusogea huku akiwa na wasiwasi sio kawaida. Alihisi joto mwilini mwake mwili mzima. Alipokuwa amekaribia tu kuna wazee walimuita. Hamisi, afadhali tumefika, maana tulikuwa tukikutafuta hapa kukuambia mazingira ya kwetu hapa kijijini hayaruhusu kulala na mwili huo, hivyo tumeagiza vijana wakaandae mahali pa kumhifadhi mzee wako. Hamisi alihisi ni kama vile mwili wake umepigwa na ganzi. Alitulia kwa muda kisha kama kimbia kuelekea ndani. Huko alimkuta mama yake akiwa analia sana. Hamisi mwanangu, Hamisi jamani, baba katuacha huu. Hamisi alifungua chumba cha upande wa pili na kuona wazee wamezunguka babake wakimwandaa kwenda kumhifadhi. Hamisi machozi alimtoka, alisogea na kuushika mwili wa babake huyo. Nisema baba, nimeshindwa kuleta dawa. Nisamehe sana baba. Alilia Hamisi, ndipo vijana na wazee waliokuwepo wakamtaka ajikaze kama mwanaume ili wafanikishe kabla giza halijatanda kisawasawa. Jioni hiyo Mr. Pasco upande wake alikuwa akitoka zake ofisini, ndipo akamfika nje, alimkuta yule binti ambaye alikuwa amemsaidia wiki moja iliyopita. Shikamoo baba. Marahaba, wewe tena ujambo? Ndio baba, naomba nisaidie. Kwani wewe binti unaishi wapi? Sina pa kukaa, naishi jalalani tu. Wazazi wako wako wapi? Wapo kijijini, nilikuwa nimekuja kutafuta maisha tu huko. Naomba nikusaidie. Twende nyumbani kwangu leo, ukutane na mke wangu, ujaribu kumweleza jinsi ilivyo. Huenda tukajua tunakusaidia vipi. Binti yule alipiga magoti mpaka machozi yalimtoka. Nimeongozwa kuja kwako. Wewe ni mwema sana, asante sana baba.
Alishukuru binti yule na ndipo Mr. Pasco kama amemchukua na kupanda naye kwenye gari, kwani kutokana na hali yake alimhurumia sana. Basi majira ya usiku binti Awetu alikuwa zake nyumbani na mama yake wakichambua mboga. Ni kule kijijini ndipo mama yake akawa amemuona mwanae akiwa na furaha kabisa. Awetu mwanangu, najua ni jinsi gani unampenda yule kijana, lakini babako hataki kabisa hata kumsikia. Jitahidi sana kumsahau tu, utampata mwingine. Mama, sio rahisi. Haya kwangu ni mapito tu na yatapita. Tutasahau kabisa kama tulipitia haya na atakuwa mume wangu. Hayo ni ndoto mwanangu. Kwa Hamisi huyu asiyekuwa na kitu bado anachukiwa na vijana wenzake hapa kijijini. Aise hapana. Sikushauri tena, nyamaza kabisa kabla babako hajasikia. Sasa wakati anazungumza hivyo ndipo akarudi kijana ambaye naye pia ni mtoto wa familia hiyo na kuwapa taarifa kwamba kulitokea msiba, babake na Hamisi amepoteza maisha na wamemshamstiri tayari. Watu walishangaa, hata wetu aliona maajabu, maana alikumbuka jioni tu alionana na Hamisi lakini hakumwambia swala hilo. Binti aliingia kwanza ndani na kuvaa kanga yake juu na chini, kisha akapenya katika dirisha kuelekea nyumbani kwa kina Hamisi. Aliona ana ulazima wa kwenda kumuona kwa masaibu yaliyokuwa yamemkuta. Jamani, basi sawa, mapenzi tu msikilizaji. Mimi kama director Owen niweke nukta hapa katika sehemu ya tatu msimu wa pili, na nikukaribishe kwa uzuri kabisa katika sehemu inayofuata. Hiyo sehemu itakuwa ni ya 4 msimu wa pili. YouTube channel Simulizi Mix, Android application SMX app, WhatsApp ni 0677062012. Huko unapata simulizi sasa hivi sehemu ya 4 ili kujua Awetu na Hamisi wanaishia vipi. Hamisi akiambiwa ukweli juu ya wazazi wake itakuwaje? Kumbuka huko alikuwa kwa wazazi wake wameenda nje ya nchi kwa sababu Amira anachezea huko. Kumbe si watoto wa mtoto Amiri. Hata tujaambiwa na vielele mimi. Basi tutajua kama ni mtoto wa Amiri au ni vipi. Ila tumeambia ni kwamba ana wazazi wake na aambiwe ukweli ambao hatujui kama ni akina nani. Labda nahisi ni hivyo au unahisi vipi msikilizaji? Tuache comment yako hapo chini tupate kujua nini ilikuwa nini. Tuendelee katika sehemu ya 4 ya simulizi yetu Yatapita Tu, na hakika yatapita kweli.